Wajibu wangekaa mle ndani wakapiga story na wangetoka nje, hamna kilichoonekana. Unajua nini, brothers and sisters?
Yes.
Niwaambie kitu.
Yes.
Yesu yupo ila hajaonekana kwako. Yupo na wewe kabisa ila hakuna mazingira ya kumuonyesha. We imagine huyu mtu wa nne huyu alikuwepo siku zote. Wanatembea naye siku zote. Kwa hiyo muda wote wanaongea na mfalme wako watatu. Muda wote wanaongea na mfalme, wa nne yuko pale pale ila haonekani kwa macho. Imagine unapoenda kwenye interview wanakuhoji hivi, kumbe wa pili yuko hapa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walipoingiza kwenye changamoto, walipowatupa ndani ya moto, ndio shwa master akatokea.
Yes. Yes. Amen.
Nani ni stage ya Yesu kufanya show zake?
Amen.
Nani ni theater ya Mungu kuonyesha movie zake?
Amen.
Sema Baba, mimi ni theater yako.
Baba, mimi ni theater yako.
Premiere show zako.
Tumia show zako.
Yaani kama watu wanavyoenda Mlimani City kuangalia movie, watu watakuja kwenye maisha yako kuona imewezekana wezekana vipi mtu ambaye hana vibali vinavyoeleweka, hana elimu inayoeleweka, lakini amepata cheo cha maana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Mtu ambaye hana connection yoyote kwenye hiyo ofisi, lakini ameinuliwa.
Yes. Amen.
Sema Baba, fanya show zako waone.
Baba, fanya show zako waone.
Weka sauti hiyo wewe, sema Baba,
Baba,
fanya show zako waone.
fanya show zako waone.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu anafanyaje show zake? Kwa kulituma neno. Akilituma neno nini kinatokea? Biblia inasema hivi, malaika wanalitendea kazi ile neno. Now, malaika hawatendei kazi neno per se, kuna kitu anakitendea kazi nyuma ya neno. Now let's read it again kwenye kitabu cha
Yes. Zaburi
Zaburi 103 mstari wa 20, ili sisi tumalize hapo twende nyumbani.
103 mstari wa 20. Wa 20. Amen. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake,
Aha. Ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Alafu mnafanyaje?
mkiisikiliza sauti.
Mkiisikiliza sauti, sauti. Kwa hiyo ukiwa unazungumza mazungumzo yako, malaika wanasikiliza. Kwa sababu sasa unaweza ukasema hivi, sasa hapa kwenye issue yangu neno liko wapi? Mnaweza mkawa mna discuss mambo ya kawaida kabisa, lakini ndani yake kuna element of the word. Malaika wanaitafuta sauti ya neno kwenye conversation zako. Malaika wanatafuta sauti ya neno kwenye conversation. Asubuhi nikawaambia hivi, mtu mmoja anaitwa Elisha, ni nabii wa Bwana. Biblia inasema